Bwana awabariki vijana wetu IAA. Kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa, na tunawaombea baada ya kusikiliza neno la Mungu, mkirudi kwenye masomo yenu wote mpate A, maana mmemweka Bwana kwanza. Bwana awabariki sana. Kule Katoro Central tunawashukuru kwa kuhudhuria nasi. Kanisa la East Africa kule Arusha tena, Bwana awabariki, na wengine wote kwenye vituo vingi ambao mmetutumia taarifa, basi tumechagua hivi vichache tu kuwakilisha vingine, lakini Bwana awabariki kila mahali kwa kuchukua muda kuketi miguuni pa Yesu na kuisikia sauti yake. Leo tena Bwana ana neno kwa ajili yetu. Ukimuuliza mtu swali kwamba ili uwe na amani na Mungu, ili uwe na amani na Mungu, ni nini unachopaswa kufanya? Ukimuuliza mtu ili ufae kwenda mbinguni, ili Mungu wa mbinguni akikuangalia akufurahie, ni nini unachopaswa kufanya? Watu wengi watakwambia ishi maisha mazuri, fanya unayopaswa kufanya, tenda haki, tenda mambo mema. Na wengi huingia katika jaribu la kulinganisha kwamba usiwe kama yule, uwe kama yule, usifanye kama anavyofanya fulani. Basi namna fulani ya kumtia moyo anayeuliza kwamba tenda matendo mema. Wapendwa, shetani alituondolea kabisa hali ya kutokuwa na hatia alipotujaribu tutende dhambi. Ajali kubwa mno ilitokea bustani ya Edeni. Hakuna lugha nzuri ya kueleza, ilikuwa ni ajali mbaya. Unajua, ajali zinapotokea, vyombo vya habari huenda upiga picha, utangaza TV, magazeti, alafu baada ya hapo huzisikii tena zile habari. Ajali mbaya kubwa zilizoua maelfu ya watu husimuliwa tu ndani ya siku moja mbili, wiki moja. Baada ya hapo sio habari tena. Lakini familia hubaki zikiuguza majeraha na makovu, na mengine huwa ni ya milele na milele. Na waandishi wa habari huwa hawarudi kutuambia kwamba ile ajali imeleta madhara haya na haya yanazidi kuendelea, maana tayari hiyo sio habari tena, inasubiriwa habari nyingine. Pale bustani ya Edeni ajali kubwa ilitokea. Dhambi ilikuwa ni ajali kubwa mno. Mwanadamu alipotoka mikononi mwa Mungu mpya kabisa, mwelekeo wake wote wa 100% ulikuwa upande wa Mungu. Upande wa Mungu. Hakuwa na mvuto wowote ule na shetani. Upande wa Mungu. Na shetani alipokuwa anamdanganya mama yetu, alikuwa anajaribu kumtoa. Kama hili ni nusu duara, tunaweza tukasema mwanadamu alikuwa nyuzi 180 kinyume na shetani kabisa. Shetani akaanza kuzipunguza, zikabaki chache, 170, 160, 100, 90, 80, 50, 40, 0. Hawa akachuma tunda akala. Yule aliyekuwa 100% upande wa Mungu sasa akawa 100% upande wa shetani. Na aligeuza, shetani alifaulu kuyageuza kabisa mawazo ya mwanadamu yatoke kwa Mungu wake yamwelekee shetani, na lile lisumaku la dhambi lile likawa na nguvu kwa mwanadamu kuliko ile ya utakatifu. Na kilichotokea, Ni kile kinachotokea kila siku. Hii ni kanuni wapendwa, na kanuni hii ni hii: dhambi ambayo inakusumbua sana ni ile uliyoanza kuifanya. Chonde chonde chonde, jaribu likija, mlilie Mungu ulishinde, kwa sababu ukianguka unaanza safari ya utumwa. Ile dhambi ambayo ulikuwa huifanyi haisumbui sana. Ile ulioionja, ile uliyosema hivi, hebu ngoja nijaribu hivi hivi, huwa inajisikiaje kunywa gongo? Ukaonja, unaanza kuwa mtumwa wa ile dhambi. Usijaribu kwamba sijawahi kuvuta sigara, hebu nione hivi kuvuta unajisikiaje. Ukaonja tu, unakuwa mtumwa. Mwanadamu alipoonja kumwasi Mungu akawa mtumwa, mtumwa, mtumwa wa shetani. Uwezekano wa kuirudia dhambi ambayo tayari umekwisha kuifanya ni mkubwa sana, na usalama ni kuweka ngumu, gangamaa, uma meno, usijaribu dhambi. Aliwahi kusema rais wetu, baba wa taifa, kwamba ukila nyama ya mtu, sijui alijifunzia wapi, kwamba dhambi ya kula nyama ya mtu ukila unakula tena, utaacha. Ni kama alikuwa anaongea hiyo hiyo kanuni ya kwamba ukianza, kuna dhambi ukianza unakuwa mtumwa wake. Dawa gangamaa, uma meno. Jaribu likija usikubali, na kwa neema ya Mungu sisi wote ni washindi kwa msaada wa Mungu. Usikubali, maana ukiingia unakuwa mtumwa. Wengi ambao leo wanashindwa kutoka kwenye minyororo ya dhambi iliyowashikilia walianza kama mzaa, walianza kama mchezo, walianza kama kujaribisha tu, na walipoingia shetani aliwakamata, wakaingia kwenye tope ambalo imekuwa ngumu kutoka. Ndivyo ilivyotokea kwa wazazi wetu. Yesu alipokuja, kama tulivyojifunza huko nyuma, hakutaka kutulazimisha tutende dhambi, hakutaka tutende haki, hakutaka kutulazimisha tumfuate. Alitukuta tuko upande wa shetani, na shetani ameliweka lile lisumaku lake kubwa ili twende upande wake. Yesu alipokuja, alichofanya, alimwambia shetani, lazima mchezo huu uwe wa haki. Lazima mchezo uwe wa haki. Mimi sitawalazimisha na wewe usiwalazimishe. Na unajua habari njema ni hii, shetani hawezi kukulazimisha kutenda dhambi, hawezi, hajaruhusiwa. Kama ambavyo Mungu halazimishi mtu kumfuata, ndivyo ambavyo amemkataza shetani asimlazimishe yeyote. Kila mmoja wetu amepewa nguvu ya uchaguzi, nguvu ya kifalume, nguvu ya kuteua na kutengua, nguvu ya kusema ndio au la. Kila mtu anayo. Na Bwana Yesu ni kitu kikubwa alichokifanya, kwamba kwa kuwa shetani ameweka lisumaku lake la kutuvuta upande ule wa dhambi, Bwana Yesu naye akaleta lisumaku lake la kutuvuta upande wa haki. Mwanadamu amebaki katikati, ni yeye kuamua. Masumaku yote haya yanavuta, ni wewe kuamua uende wapi. Habari njema ni hii, ukipiga hatua moja kuielekea sumaku ya Mungu, inafanya uwezekano wa hatua ya pili uwe mkubwa, na watatu uwe mkubwa, na hatimaye uwe kwa Mungu moja kwa moja. Na huo ndio ukweli upande wa Ibilisi. Ukipiga hatua moja kwenda kwa shetani, ya pili inakuwa rahisi. Na jioni ya leo, kama ulikuwa unapiga hatua kuelekea kwa Ibilisi, Stop! Simama hapo hapo. Kama ulikuwa unaelekea kwa Ibilisi, gwaride hima, simama. Nyuma geuka, mbele tembea kumwelekea Yesu. Na utakapopiga hatua kumwelekea Yesu, lile lisumaku lake lina nguvu zaidi kuliko ile ya shetani, na litakuvuta na kukuvuta na utawekwa huru. Wapendwa, dhambi ni nini? Dhambi sio tendo tu baya. Ajali ilikuwa mbaya. Ajali ya pale bustani ya Edeni ilikuwa mbaya sana. Dhambi walioifanya wazazi wetu na tunayoifanya sasa imetupa title sisi, cheo chetu sisi tunaitwa wadhambi. Na kwa kuitwa mdhambi ni mpaka mifupa yako, mpaka mautumbo, mpaka kila kitu ulichonacho wewe ni mdhambi. Kabla hujatenda tendo lolote baya, wewe ni mdhambi, mimi ni mdhambi. Na ndio maana Daudi alipoanguka katika dhambi yake alisema maneno haya katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 50, alipokuwa akitubu dhambi yake. Sikiliza anavyomumlilia Mungu. Sura ya 51, Zaburi ya 51 mstari wa kwanza na wa pili. E Mungu ni rehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Dhambi ni makosa. Anaendelea, unioshe kabisa na uovu wangu. Dhambi ni uovu. Anaendelea, unitakase dhambi zangu. Dhambi ni dhambi. Mtu akikwambia wewe ni mdhambi, anamaanisha wewe ni mkosaji, wewe ni muovu, wewe ni mdhambi. Mkosaji maana yake umevunja sheria ya Mungu, umetenda jambo lisilofaa. Mdhambi maana yake umeshindwa kulenga shabaha. Ulitaka kufika saa 2 kamili ukajikuta umefika na nusu. Ulikuwa unalenga lengo la kutoa 100 unajikuta umetoa 80. Ulikuwa una lengo la kumsamehe jirani yako leo unajikuta umemsamehe kesho. Umekosa shabaha. Lakini dhambi ni uovu. Uovu maana yake pumzi ninayopumua ni dhambi, maneno ninayoongea ni dhambi, kila kitu ninachokifanya ni dhambi. Tuko jinsi tulivyo kwa sababu tu wa dhambi, si tu kwa sababu ya vitu tulivyovifanya, lakini kwa hali yote tulionayo toka utosini mpaka miguuni, sisi tunanuka dhambi. Ajali pale bustani ya Edeni ilikuwa ni mbaya sana. Nifananishe nini na hali hii? Huenda nifananishe na wali uliochacha. Wali umechacha. Familia hii huenda haijala wali siku nyingi, na sasa wamekula wali. Kwa bahati mbaya wameutunza vibaya, asubuhi wakakuta umechacha. Na umechacha, umechacha kabisa. Wote umechacha, wali umechacha mpaka ndani ya kila kamchele kamechacha. Unajaribu kuokoa kwamba labda ni uoshe kwa maji. Unauosha kwa maji, umechacha mpaka ndani, sio juu tu, umechacha mpaka ndani. Unajaribu kuunga, labda uweke viungo vipya, labda uweke sijui vitu vya kunukia, ukiingiza ndani ya mdomo hauwezi ukawa na ile freshness ya ambayo haujachacha, umechacha. Isaya anaelezea huku kuchacha ni kama wali uliochacha, maharage yaliyochacha, yakichacha yamechacha. Dhambi ilipoingia ilituchachusha kabisa, tunanuka dhambi kila upande, kila kona. Isaya anaelezea kuchacha huku Isaya sura ile ya 64 mstari wa 6, neno linasema, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki. Sikiliza neno linavyosema. Hasemi matendo maovu. Matendo yetu yote ya haki, matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo uondoavyo. Wewe ni mdhambi, mimi ni mdhambi. Hata nikitenda matendo mema bado yananuka, maana yametoka kwa mdhambi. Dhambi imetuharibu sana. Na wapendwa, wokovu umekuja kutuokoa kutoka katika hali mbaya ya dhambi, si tu kwa yale tuliyoyafanya, lakini kwa ile hali tulionayo pia. Warumi 3:23 inasema wote wamefanya dhambi, hakuna aliyepona hata mmoja, wote wamefanya dhambi. Majanga na majangwa yote tunayoyapitia ni matokeo ya dhambi. Mtu mmoja alimsikia mhubiri akihubiri, akieleza jinsi vitu vilivyo vibaya katika ulimwengu, na akauliza swali, hivi shida iko wapi? Akamwandikia mhubiri akasema, shida ni mimi mdhambi. Yote mabaya tunayoweza kuyasema, shida ni mimi, shida ni wewe. Dhambi imetufanya tuwe na shida, tunahitaji wokovu. Kama ulikuwa unadhani uhitaji wokovu, jioni ya leo nataka nikushawishi mpendwa, unahitaji wokovu. Ninahitaji wokovu, na wokovu sio mimi kujipambania mwenyewe, kujaribu kujirekebisha. Siwezi, hali ni mbaya. Ajali iliyotokea bustani ya Edeni ni mbaya mno, hatuwezi kujikarabati, ni maharage yaliyochacha. Hata uyaunge uyawekee mafuta mapya, hata ujaribu kuyapamba, yamechacha tu, yamechacha. Hata yale machache tunayoyafanya ni mazuri, hatuwezi kuyaonyesha kwa mtu yoyote, maana nayo si kitu, ni kama nguo iliyonajisiwa. Matendo yote tunayojaribu kuyatenda nje ya wokovu wa Yesu Kristo hayawezi. Tunahitaji wokovu. Nani atakayetuokoa? Jana tuliongea habari ya amri za Mungu. Je, labda amri za Mungu zinaweza zikatuokoa? Labda amri za Mungu zinaweza zikatuokoa. Warumi 3 mstari wa 20. Warumi sura ya 3 mstari ule wa 20. Je, amri za Mungu zinaweza zikatuokoa? Kwa sababu hakuna, Warumi 3:20, kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele zake kwa matendo ya sheria. Kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Sheria imeturuka, haiwezi kutuokoa. Kutunza tu amri 10 hakuwezi kutuokoa. Isaya anasema hata tukizitunza, kule kutunza kwetu ni kama nguo zilizotiwa unajisi, maana hali yetu ni mbaya, na ni mbaya, imeingia mpaka ndani na mifupa, tumeoza mpaka ndani, tunanuka dhambi. Sijui Wagalatia huenda ana habari njema. Wagalatia sura ya 2 mstari wa 16. Nini? Je, sheria zinaweza zikatusaidia? Wagalatia 2:16, neno la Mungu linasema, hali tukijua ya kuwa mwanadamu hahesabiwi haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Sisi tulimwamini Kristo Yesu ili tuhesabiwe haki kwa imani ya Kristo, wala si kwa matendo ya sheria. Maana kwa matendo ya sheria hakuna mwenye mwili, hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki. Hakuna.
Anayeweza kutupa haki ni Kristo mwenyewe. Kwa matendo ya sheria hatuwezi. Wagalatia 3 mstari wa 10 anasisitiza hoja hiyo hiyo. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Ai, wako chini ya laana. Kwa nini? Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanya. Na ukweli hatuwezi kudumu katika yale tuliyojifunza jana, hatuwezi kudumu. Na kwa kuwa hatuwezi kudumu, tutayavunja, na tukiyavunja tumelaaniwa. Oh, tumaini letu liko wapi? Waefeso sura ya 2. Kuna haja gani sasa ya sheria? Maana sheria zimeondolewa sasa, kwa hiyo hamna haja ya sheria kabisa. Sheria haiwezi kutusaidia. Sasa je, tuikusanye tuitupe huko? Sasa tuanze tu kutembea, maana inaonekana sheria haziwezi kutusaidia. Waefeso 2 mstari wa 8 mpaka 10. Neno linasema, kwa maana mmeokolewa kwa neema. Tutarudia hii point mara nyingi. Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu, wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Lakini sikiliza mstari wa 10, hivi matendo hayahitajiki? Mstari wa 10 anasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema. Yanahitajika jamani. Yanahitajika. Tuliumbwa katika Kristo tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Yanahitajika. Je, sheria ina shida? Warumi 3. Je, shida iko wapi? Shida iko kwenye sheria au wapi? Warumi sura ya 3 mstari wa 31. Warumi 3 mstari wa 31. Mtume Paulo huyo huyo aliyesema sheria haiwezi kutuhesabia haki, huyo huyo tena anasema mstari wa 31 Warumi 3, basi je, twaibatilisha sheria kwa imani hiyo? Sema hasha. Kinyume cha hayo twaithibitisha kwamba tunapotafuta neema, tunapotafuta msaada wa Yesu Kristo, tunaithibitisha sheria, hatuibatilishi sheria. Maana katika Warumi 7 mstari wa 12, Warumi 7 mstari wa 12 anasema, basi Torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Sheria haina shida. Shida iko mahali, haiwezi kutuhesabia haki, lakini ina mahali pake. Haina shida. Sheria ziko pale kutuleta kwa Kristo. Wagalatia 3 mstari wa 24. Wagalatia 3:24. Hivyo basi Torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Kumbe Torati ni bodaboda ya kutupeleka kwa Kristo. Torati sio Kristo. Torati sio inayotuhesabia haki, ni bajaji ya kutupeleka kwa Kristo, ili twende kwa Kristo tukahesabiwe haki. Wapendwa, ni sawa na mtu aliyeenda hospitali, kichwa kinagonga ki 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 ki, baridi mwili, anatetemeka, akaenda hospitali, wakamtafuta, wakamtoboa hapa, wakapima damu, wakamwambia wewe una malaria, na kwa kuwa una malaria tutakupa chloroquine. Sijui kama bado zipo siku hizi chloroquine.
Zile dawa chungu, kabla hujanywa unajiombea mara kadhaa. Kunywa kabisa. Nazikumbuka hizo chloroquine mpaka nakumbuka dozi 4 4 2 2 zile chungu. Unapewa unywe. Ukinywa chloroquine unaishika mkononi, unainywa. Ukinywa kichwa kinaisha. Ukienda hospitali kupima wanakuambia malaria haipo tena. Swali, nini kimeiponya malaria? Je, ni kichwa kuacha kuuma ndiko kumeiponya malaria? La. Je, ni mkono ulioibeba ukaingiza mdomoni ndio umeiponya malaria? No, mkono ni njia tu ya kuifanya chloroquine iingie. Kilichoponya malaria ni chloroquine. Wapendwa, chloroquine ndiyo neema. Mkono ndiyo imani. Kichwa kuumauma ndiyo matendo. Kwamba huwezi kusifia kuto kuumwa kwa kichwa, maana kichwa kinaweza kikapozwa hata na paracetamol tu, lakini malaria bado imo. Ulihitaji neema, ulihitaji dawa ya dhambi, na dawa hiyo ya dhambi ni neema ya Yesu Kristo. Kichwa kuacha kuuma sio dawa. Umetafuta ka shortcut tu kuondolea maumivu. Ni sawa na mtu mwenye surua ambaye anahangaika kuponya ponya tu vidonda vya surua, lakini hajaiponya surua yenyewe iliyomo ndani. Dawa ya dhambi ni neema ya Yesu Kristo. Tumeokolewa kwa neema. Neema ya Mungu ndiyo dawa ya magonjwa ya jangwani. Na ndilo wazo la jioni ya leo. Dawa ya magonjwa ya jangwani ni neema ya Mungu. Kichwa kinaweza kikakuuma hata kama ugonjwa upo, kinaweza kikaacha kabisa kuuma, ukakipa tu uponyaji. Lakini kamwe kichwa hakiwezi kuuma pale ambapo umepata dawa maalum. Kuna wengi walikuwa wanafanya shortcut kwenye Biblia ya kupoza maumivu ya kichwa. Abili na Kaini. Abili alitafuta kapanado akapoza maumivu ya kichwa, hakwenda kwenye shida yenyewe, hakuiamini neema iokoayo. Lakini ukiwaona wawili, Abili na Kaini, wote wamekuja kwa Yesu, wote wameleta sadaka zao, lakini Mungu wa mbinguni anasema wewe Kaini umepoza tu maumivu ya juu juu, hujaenda kwenye shida, hujui wewe ni mdhambi. Ako uliko kaweka nikakupoza tu muonekano wa nje, shida bado ni kubwa ndani, na mwenye uwezo wa kuiponya hiyo shida ya ndani ni Yesu Kristo peke yake. Mtoza ushuru na Farisayo walienda hekaluni, wote walienda, wote waliomba mbele za Mungu, lakini Farisayo alitaka tu matendo ya nje, lakini mtoza ushuru alipiga moyo wake kwa dhati kuitafuta ile neema. Jioni ya leo tumlilie Mungu atupe neema yake, atupe ile neema yake. Na ile neema ya Mungu haivunji sheria zake. Neema ya Mungu haivunji. Neema iko pale kutusaidia kuitii kwa ubora zaidi. Ndio Tito, katika Tito sura ya pili mstari ule wa 11, Tito sura ya pili mstari ule wa 11, neno linasema, maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Na kazi ya hiyo neema ni nini? Nayo yatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Neema inatufundisha kumtii Mungu, na neema hii wapendwa ni Yesu Kristo.
Ni kifo chake pale msalabani. Msalaba unakuwa juu ya mbao mbili za mawe kama ishara iliyoonyeshwa hapa. Msalaba unapokuwa juu ya mbao za mawe, neema ya Yesu Kristo inatuwezesha kuzitunza amri za Mungu. Hakika hakuna kabisa dawa ya makosa, hakuna, hakuna kabisa. Mtunzi mmoja aliimba, sioshwi dhambi zangu ila damu yake Yesu, apendezewi Mungu bila damu yake Yesu. Kwa nini hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Hakuna dawa ya makosa ila msalaba wa Kalvari, damu yake Yesu. Na hiyo ikituokoa twaweza kumtii Kristo. Ni kitu cha kushangaza mtu akisema niko chini ya neema, alafu anaendelea kuvunja amri za Mungu. Contradiction ni mkanganyiko mkubwa sana. Maana neema ya Mungu inawawezesha wanadamu kumtii Mungu, kwamba neema hiyo ikiingia kwenye maisha yangu mimi, dhambi haitawali tena, uongo hautasikika, uzinzi hautasikika, sitaabudu sanamu. Neema ya Kristo iokoayo wanadamu imefunuliwa, nayo inatukataza kutenda dhambi, inatukataza kuvunja amri za Mungu. Neema imefunguliwa. Yesu wapendwa, alikuja hapa duniani kufanya mambo mawili. Kwanza, kutuokoa. Pili, kutukomboa. Unajua haya maneno huwa tunayatumia yanategemeana, na kwa kweli yako kwa karibu mno. Katika kitabu kile cha Luka 19 mstari wa 10, 19 mstari wa 10 anasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Kazi ya kwanza aliyokuja kuifanya Bwana Yesu ni kutuokoa. Na wapendwa, wokovu wa Yesu Kristo ni kutuokoa kutoka dhambini. Unajua sasa hivi nasikia mahubiri ya watu wanaohubiri habari ya wokovu ndani ya dhambi, kwamba unamkuta mtu yuko kwenye dhambi, amedumbukia kwenye shimo la dhambi, unaambia Bwana pole, uko shimoni. Bwana nisaidie. Anasema oh, okay, sawa, sema nimeokoka. Nimeokoka. Sema haya, umeokoka tayari, Mungu amekuokoa, asante, kwa heri. Sasa bado niko shimoni. Huo sio wokovu. Wokovu wa Yesu ni kukutoa kwenye dhambi, kwamba kama ulikuwa mwizi, anatuma kamba akutoe kwenye shimo la uwizi. Kama ulikuwa mzinzi, anatuma kamba akutoe kwenye shimo la uzinzi. Kama ulikuwa unavunja amri za Mungu, una miungu wengine, unaabudu sanamu, unalitaja bure jina la Mungu, unavunja Sabato, unadharau wazazi, wokovu unatutoa dhambini. Na wokovu maana yake kukutoa kwenye hatari, anakuokoa. Ndicho alichokuja kufanya Bwana Yesu. Na alikifanyeje? Akaishi maisha matakatifu. Yeye mwenyewe akatufundisha namna ya kutokutenda dhambi. Aliishi maisha matakatifu na akatuachia kielelezo. Lakini wapendwa, alikuja pia kutukomboa.
Mathayo 20 mstari wa 28, kama vile mwana wa Adamu alivyokuja kutumikiwa, asivyokuja kutumikiwa bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia. Kukomboa maana yake kufidia. Adhabu ambayo tulitakiwa tuipate sisi akaibeba yeye. Ndio maana ya kutukomboa. Akaibeba ile adhabu. Baada ya kuibeba adhabu yetu, sisi tunaimba leo tumekombolewa na Yesu na sasa tunafurahi. Je, tunaonyesha shukurani gani kwa ukombozi huo? Je, tuendelee kutenda zile dhambi? Tuendelee kumtengenezea yale maumivu? Tumuendelee kumwingilia ile gharama? Ni kama mtoto mdogo ambaye alivunja kioo cha gari ya jirani. Baba yake akalipa gharama, maana walimkamata ili wamuokoe mtoto. Mtoto anasema yes, baba ana hela, baba amenikomboa, ngoja nitafute kioo kingine cha kuvunja. Huyo mtoto ana akili kweli? Kwamba kwa vile nimekombolewa na Yesu, kwa hiyo siko chini tena ya sheria, amenikomboa, kwa hivyo sina haja tena ya kuzishika sheria. Unasahau ni kule kuvunja sheria ndiko kuliko mfanya alipe gharama. Hiyo gharama aliyolipa, shukrani yetu tutaionyesha kwake kwa kuiomba neema yake, tusitende dhambi tena, tusimuingize kwenye gharama hiyo tena, tusimrudishe msalabani aumie tena, maana ameumia kwa sababu ya maovu yetu. Wapendwa, Wagalatia ile sura ya 4 inasema sheria zinawafaa watoto. Mtoto akiwa bado ni mdogo anatunzwa na sheria. Viko vitu ambavyo huwa ni vizuri sana maishani, lakini huwa ni vizuri kwa wakati mmoja na sio vizuri kwa wakati mwingine. Kwa mfano, mtoto akivalishwa nepi au pampers, nepi nzuri pampers, hata wageni mnambeba vizuri kwa furaha. Nepi kwa mtoto mdogo ni mbaraka. Lakini mkitangaziwa kwamba jamani, tunaomba mchango wa kumnunulia nepi Pastor Mwakalonge, ana hali mbaya, anahitaji nepi, basi mwaweza mkajua tu shetani amemuumiza mtumishi wa Mungu. Nepi ni vazi zuri kwa mtoto, lakini kwa watu waliokomaa ni dalili ya mateso ya shetani. Nepi ndiyo sheria. Sheria ni nzuri mno kwa watoto ambao hawajui cha kufanya. Inabidi kila kitu aambiwe, fanya hiki, fanya kile, fanya hiki, fanya kile. Akishakomaa, akikomaa huyu mtoto hana haja tena ya nepi, maana anashika breki zake mwenyewe. Ni sawa na msafiri anayesafiri kwenye ndege nzuri nzuri mno ya kifahari na yuko business class, na anajua ninasafiri kutoka hapa kwenda Ulaya na itatumiwa masaa 7. Ndege ni nzuri, ndani inavutia, lakini masaa 7 yanaisha, hamtui. 8 hamtui, 9 hamtui, 10 hamtui, masaa 20 hamtui. Hata kama ndege ni nzuri kiasi gani, tayari mnaanza kuwa na wasiwasi. Sheria ndiyo ile ndege ya kutupeleka mwisho wa safari, na mwisho wa safari ni Yesu Kristo. Sasa kama miaka yote bado unategemea kuwa juu ya sheria tu, sheria inageuka kuwa laana. Nikienda kwenye choo cha nyumba ya mwanadamu mwenye heshima, nikakuta imeandikwa kwenye vibao, kumbuka kuflash ukimaliza, lenga vizuri kwenye shimo, matangazo kwenye choo, unajua hii ni jamii ya watoto, maana watu wazima hawana haja ya kuambiwa hivyo vitu. Lakini sasa usiogope nepi, we kama bado ni mtoto utadhalilika, vaa. Kama sheria bado unaihitaji, vaa.
Kama bado unataka kuandikiwa kwenye vibao vya choo kwamba lenga, usikimbie. Kubali, andika, maana unajua watu ulionao watakuharibia hali ya hewa. Lakini waliokomaa, sheria sio kwa waliokomaa. Waliokomaa wanajua hawana haja ya kuwa na Mungu mwingine, hawana haja ya kuwa na sanamu, hawana haja ya kulitaja bure jina la Bwana Mungu wao. Wamekomaa. Sheria zinatupeleka kwa Kristo. Wapendwa, jioni ya leo Yesu anasema neema yangu ni bure, ipokee mwanangu, uwekwe huru. Mimi niliitii, na ukinikubali nitaishi ndani yako na nitaitii hiyo sheria badala yako. Na jioni ya leo yuko tayari kukupokea. Wapendwa, tuipokee neema hii. Tuipokee neema hii jioni ya leo. Ninaiomba hii neema, ninaiomba. Kama ungependa kuungana nami kuiomba, simama. Kila aliyesimama pale nyumbani kwenye vituo, umkubali jioni ya leo. Na Baba, neema yako ifanye kazi ndani yetu. Miito inapoendelea kwenye vituo na hapa, baada ya ombi hili, twaomba Baba, neema yako izidi kutusogeza kutenda yaliyo mema. Asante kwa neema hii, katika jina la Yesu, amen. Tutakapoimba beti la pili, mkiwa mmeendelea kusimama, tungependa tumsindikize mtu fulani mmoja ambaye leo ni siku yake kuu, anafanya uamuzi wa kubatizwa.